Kwa yote aliyotangulia, tuhudumie sasa kwa yote katika somo hili tena, ili uzidi kutuandaa na kuzidi kutuimarisha kwa ajili ya kukulaki Bwana Yesu mawinguni, na zaidi sana kuonana nawe uso kwa uso tunapotoka duniani hapa baada ya kumaliza kazi. Karibu Roho Mtakatifu, kiongoza na kututia katika kweli yote, katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo lina kichwa safari ya peke yako. Safari ya peke yako. Safari ya peke yako. Wengi wetu tunafahamu kwamba sisi wanadamu hapa duniani ni wapitaji na wasafiri. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 11 tunasoma, wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri. Kila mmoja wetu ni msafiri, tunasafiri. Lakini hiki tunachokiangalia leo katika safari ya kila mmoja wetu ni kufahamu kwamba ni kweli ni wasafiri, ni wapitaji, ni wasafiri, lakini hatuna budi kufahamu kwamba katika safari hii, tofauti na safari nyingine ambazo watu husafiri, kwa mfano katika basi kutakuwa na watu makumi kwa makumi katika basi moja. Katika treni kutakuwa na mamia kwa mamia ya watu katika treni moja. Katika gari dogo kutakuwa na watu kadhaa, labda 4, 5, 6 katika gari moja, wanasafiri pamoja. Lakini safari hii inayotajwa hapa kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri ni safari ya tofauti sana. Ingawa tuko wengi hivi, ingawa tuko zaidi ya bilioni 7 katika dunia, lakini katika safari hii kila mmoja anasafiri peke yake. Wakati ulipokuja duniani, ulisafiri kutoka kule ulikokuwa peke yako, ukaibukia hapa duniani peke yako, ukazaliwa kutoka katika tumbo la mama yako peke yako, ukatoka kule ulikokuwa ukaja peke yako katika safari. Hata pale ambapo mlizaliwa mapacha, Mungu haruhusu mapacha watoke wote kwa pamoja. Kila mmoja anasafiri peke yake. Atatoka huyo peke yake, ataitwa Kulwa. Atapata mwingine peke yake, ataitwa Doto. Kwa sababu ni safari ya kila mtu peke yake. Na kama ulivyo peke yako, unasafiri tangu ulivyozaliwa peke yako, ulivyotoka kwenye tumbo la mama yako peke yako, ukatoka ulikotoka, ukaingia katika dunia hii, ulikuwa unaendelea na safari, na umekuwa katika safari mpaka sasa. Siku inakuja ambapo utatoka vile vile katika dunia hii kama ulivyokuja, na utaendelea na safari kwenda katika ulimwengu mwingine baada ya kufa kwako, na utatoka hapa duniani vile vile peke yako. Utatoka na mke wako, Utatoka na mtoto wako, utatoka na baba yako, utatoka na mama yako. Vile vile kama ulivyotoka tumboni peke yako, utatoka mwenyewe vile vile duniani. Utatoka hapa duniani peke yako na kuendelea na safari kwenda kukutana na Muumba, kwenda kukutana na huyo ambaye atakuhesabu kwamba umeishinda safari yako. Maana safari yenyewe ni mashindano. Umeshinda au umeshindwa katika safari yako. Ulikuja peke yako na unatoka peke yako. Wakati wa kuzikwa utazikwa peke yako kwenye kaburi lako peke yako. Wengine watakuwa wanakuangalia tu, kwa sababu ni safari ya kila mtu peke yake. Nao moja moja naye atakwenda katika safari hiyo hiyo siku moja wapo. Sasa katika safari hii Mungu anatuleta kutoka katika matumbo ya mama zetu. Tunazaliwa tukiwa wenye dhambi. Tunaanza safari hii katika dhambi, na Mungu anatutarajia wakati fulani katika maisha mtu apate kuwa amesikia injili hii ya wokovu na kuokoka na kutoka katika dhambi. Mtu anapotoka katika dhambi na kuokolewa katika ulimwengu wa roho, anafananishwa na mtu ambaye ametolewa Sodoma na Gomora kabla ile miji haijatiwa kiberiti. Kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, walivyokuwepo malaika walivyokuwa wanawahimiza wale na wale na wale, ondokeni hapa kwa sababu mahali hapa patatiwa moto na kiberiti. Walikuwepo watu wa kupuuza, lakini walikuwepo watu ambao walilisikia lile neno la malaika wakatoka katika ile miji ya Sodoma na Gomora kabla haijateketezwa kwa moto na kiberiti, wakawa wameokolewa na wakaendelea na safari. Wakati ulipookoka kwa namna hiyo hiyo, sasa bila shaka hamkuokoka ndugu wote katika familia kwa pamoja. Unaweza kuwa uliokoka peke yako au wawili au watatu, alafu na wengine wakawa bado katika ukoo wako. Sasa tunajifunza fundisho kubwa sana kutoka kwa Lutu na binti zake wawili ambao walitolewa Sodoma na Gomora kabla miji hiyo haijateketezwa kwa moto na kiberiti. Kumbuka Yesu anasema kama nyakati za Lutu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake Bwana. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza tunapokuwa tunatafakari juu ya kuja kwake Bwana. Kuna kitu cha kujifunza sana kuhusiana na Lutu. Luka 17 Luka 17 mstari ule wa 28 mpaka mstari wa 30, alafu tunasoma mstari wa 32. Luka 17 mstari wa 28 mpaka 30, halafu tutasoma mstari wa 32 na kadhalika. Kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, angalia neno hilo, siku za Lutu na kadhalika. Kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga, yani wakifanya mambo yao yale yale waliyoyazoea. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikuja moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Angalia maneno hayo. Siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikuja moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Sasa angalia mstari wa 32, mstari wa 30 kwanza. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Sasa tusome wote kwa pamoja mstari mfupi wa 32. Mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nguvu zaidi, mkumbukeni mkewe Lutu. Ndiyo, tuna kitu cha kujifunza kwa Lutu, kwa mkewe na kwa binti zao wawili. Tunapokuwa tunajifunza, tunaweza tukajua safari yetu iko namna gani. Twende pamoja sasa tutafakari juu ya Lutu na mkewe na binti zao wawili katika Mwanzo. Sasa Mwanzo sura ile ya 19, Mwanzo 19 mstari wa 12. Picha yote hiyo tunaipata mpaka mstari wa 30, mstari wa 12 mpaka 30. Utaona mistari ya kusoma kwa wakati. Basi wale watu, ukisoma mistari iliyotangulia, hao wanaotajwa wale watu hapa ni akina nani? Ni akina nani hapa? Malaika. Sawa sawa kabisa. Ukisoma mistari iliyotangulia utaelewa hilo. Basi wale malaika wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkwe, wanao na binti zako na wote ulio nao katika mji? Watoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, tuseme wote, wakweze waliowaposa binti zake. Ndio binti zake Lutu walikuwa binti wawili, na hawa binti walikuwa wameolewa na wote walikuwa ndani ya Sodoma. Sasa wakwe zake Lutu ndio wanaozungumzwa hapa. Lutu akazungumza na wakwe zake, wanaume hawa waliowaoa binti zake wawili, anawashawishi watoke Sodoma pamoja naye, watoke Sodoma pamoja na wake zao, waende pamoja na wakwe zao, yani waende na baba yao Lutu, wale mabinti ambaye anaitwa Lutu, Na mama yao, mke wake Lutu. Sasa sikiliza maneno yaliyofuata. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akisema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa nani? Machoni pa nani? Maana yake wakwe zake walimdharau, hawakusikia maneno yake, wakawa bado wanataka kuendelea kukaa Sodoma, hawataki kutoka, wanataka kuendelea katika uovu wa Sodoma, hawataki kuokoka, hawataki wokovu. Lutu akazungumza na mke wake, akazungumza sasa na binti zake. Kawaje? Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu, wakati anahangaika na wale wakwe zake kueleza habari za wokovu, kueleza jamani, tutoke hapa pataangamizwa. Malaika akamwambia imetosha, hawataki kuokoka hawa. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, yani bado anasema la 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 la, yani tunaondoka, niondoke niache wakwe zangu. Mke wake Lutu naye anasema niondoke niache wakwe zangu. Na wale mabinti, yani wale wanawake wale waliolewa, wakisema sasa tuondoke tuache waume zetu. Akakawia kawia kwa sababu hiyo. Nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Sikiliza, baada ya maelekezo ya malaika ambao hawa waliwatoa waliokuwa tayari kuokoka, kuna kifundisho kubwa hapa. Wale binti wawili wakakubali kutoka Sodoma na kuacha waume zao Sodoma. Kila binti, kila yule mwanamke katika wale wawili, watoto wake Lutu wale wa kike, akawa tayari kutoka Sodoma na kuwaacha waume zao. Waume zao walikataa, na kwa sababu Mungu halazimishi, Lutu alipokuwa anaendelea kuwashawishi, kama imetosha, muda umekwisha, ataka kuokoka waache. Wakauliza mabinti, mtaondoka Sodoma au mtaendelea kuwa na waume zenu? Wale mabinti wakasema hapana, tutaondoka, sisi tunaokoka. Ile ni fundisho ambayo tunalipata kwa hawa mabinti jasiri, ambao kila mmoja alijua anasafiri peke yake, hasafiri na mume wake. Pale ambapo mume alikataa kuokoka, binti alisema ninaokoka. Pale ambapo binti huyu mwingine mume wake amekataa kuokoka, waliondoka wanawaacha waume zao. Bila shaka waume zao walisema maneno mengi, mnaondoka basi, kama unaondoka na nyewe unaokoka, nitaoa mwingine huko, nafikiri mimi nitasubiri, nitaoa mwingine. Kama unaoa utajua mwenyewe, mimi naokoka, mimi naokoka. Wewe ulivyookoka, ukawa umeokoka wakati mume wako hajaokoka, ukawa umeokoka wakati baba yako hajaokoka, wakati umeokoka wakati mama yako hajaokoka, Wakati umeokoka, wakati kaka yako hajaokoka, wakati umeokoka, wakati huyu ndugu yako hajaokoka, ukaondoka, uliondoka Sodoma kama mabinti yao. Uliondoka Sodoma kama mabinti yao. Kwa kujua au kwa kutokujua, ulikuwa katika safari ya peke yako. Ulikuwa katika safari ya peke yako. Wakati wote kumbuka, ulikuja duniani peke yako na utatoka duniani peke yako. Ulikuja katika tumbo la mama yako peke yako. Ulisafiri kutoka ulikotoka ukazaliwa peke yako, na utatoka duniani, utakufa peke yako, utazikwa peke yako. Mabinti hawa kila mmoja akatoka. Lutu anatoka na mke wake anatoka, na mabinti wawili wanatembea. Sasa malaika wanatoa maagizo haya. Sasa malaika wanatoa maagizo haya katika mstari ule wa 17. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika ile bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Kila mmoja akapewa maelekezo. Umetolewa hapa katika wokovu, tembea peke yako. Na angalia, haya maelekezo ni ya mtu mmoja mmoja binafsi. Haya maelekezo hayatolewi kwa wote. Hayazungumzi, hayasemi hapa ikawa walipowatoa nje. Inasema hivyo? Inasemaje? Sema kwa nguvu kama unasoma. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, inaandikwa jiponyeni nafsi zenu. Maneno yanayofuata yanasema msitazame nyuma wala msisimame katika hilo bonde popote, mjiponye mlimani msije mkapotea. Maandiko yanasemaje? Walisemaje? Piga kelele. Yanayofuata, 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 yanayofuata. Hiyo ni safari ya peke yako. Mungu anazungumza na wewe peke yako. Vile vile ulivyoingia duniani peke yako katika tumbo lako, ukaingia duniani peke yako, ukazaliwa peke yako. Hata mapacha Mungu aruhusu watoke wote, kwa sababu ni safari ya peke yako. Si kwa sababu watu ni mapacha wanakufa kwa pamoja. Kila mmoja peke yake anaweza kufa Kulwa, Doto amebaki, hata kama ni mapacha wanaofanana. Ni safari ya peke yako. Katika kaburi, hata kama ni Kulwa na Doto, hatuwaziki kaburi moja, hata kama angekufa siku moja. Kila mmoja safari ya peke yake, kila mmoja katika jeneza la peke yake. Jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako. Usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Mstari unaofuata inaelezea wakatoka, lakini wanatoka, inaonekana wanakwenda wanne, lakini kila mmoja anasafiri peke yake kwa maagizo aliyopewa peke yake. Wakaenda. Sasa mstari wa 26 tuseme wote, lakini pamoja na maagizo hayo, pamoja na hayo maagizo, lakini pamoja na maagizo aliyopewa huyo mke wake Lutu, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake. Kutazama nyuma kwa mkewe Lutu ni kurudi nyuma.
Akatamani tena Sodoma. Aliambiwa usiangalie nyuma, usiziangalie dhambi zile tena za Misri, usiangalie ulevi ule tena, usiziangalie dansi zile tena, usiangalie ule ukahaba tena, usiangalie uchafu ule wa dunia tena, usiangalie matapishi yale tena ambayo Bwana amekuokoa katika hayo. Nenda mbele, tazama mbele tu, usisimame popote, usirudi nyuma. Yule mwanamke, yule mama yao mabinti, akarudi nyuma, akageuka nyuma kuielekea Sodoma katika uovu. Lakini hizi ni habari za kushangaza. Wale mabinti wawili, changamoto kubwa sana. Wale mabinti wawili waume zao wamewaacha, wamesikia ile maelekezo, usitazame nyuma, na sasa wanatembea kila mmoja peke yake. Mama amerudi nyuma katika safari, lakini pamoja na mama kurudi nyuma, ametazama nyuma, mabinti wanaendelea mbele. Waume zao wako Sodoma, hawawazi juu ya mume, wamefutilia mbali mawazo ya mume, na sasa mawazo ya mama amerudi nyuma, ameacha wokovu, hawana shughuli nayo, bado wanaendelea mbele, bado wanasonga mbele. Na baba huyu Lutu, mke wake naye amempoteza, aliwapoteza wakwe zake, wakwe zake hawajaokoka, akaachana nao huko kwenye dini yao, akaachana nao huko kwenye uchafu wao, akaendelea na wokovu, wakawa wameokoka yeye na mke wake. Lakini sasa mke wake amerudi nyuma, ameacha kanisa, ameacha wokovu, ameacha kusimama katika viwango, ameacha kusonga mbele, ameacha kuendelea mbele. Mke amerudi nyuma, ameanza kutia mawigi, ameanza kutia maheleni, ameanza ukahaba Sodoma. Mume anaendelea mbele, mume anaendelea mbele. Ndugu zangu, hii ndio safari ya peke yako. Ukijua ni safari ya peke yako, ukikumbuka maisha yako yote, utakumbuka uliokoka, hukuokoka na ukoo mzima. Siku ulivyoamua, uliamua ukaokoka wewe, dada yako hajaokoka, kaka yako hajaokoka, mume wako hajaokoka, labda mke wako hajaokoka, labda baba yako hajaokoka, mama yako labda hajaokoka. Ukaokoka, ukaanza kutoka Sodoma, ukatoka kwenye hizo pombe, ukatoka kwenye dini hiyo iliyokufa, ukaanza safari kuelekea mlimani. Oh, tunaenda kwenye mlima wa Mungu, tunauendea mlima Sayuni. Ukaanza kwenda mlimani, ukaanza kwenda mlimani, ukaanza kwenda mlimani, ukaja na mke wako hapa kanisani, mkawa umeokoka wewe na mke wako. Lakini baadaye mke wako akaona, akachoshwa na vilemba, akachoshwa na kukaa bila heleni na mikufu, akachoshwa kukaa bila wigi, akachoshwa kukaa bila kuvaa suruali mwanamke. Akasema, mume wangu, basi sitaki tena wokovu, ninaenda kwa nabii fulani ambaye anasema hakuna nitatizo mambo haya, mambo ya Kakobe hapana, yametosha, siwezi kuendelea nayo. Mume akasema, mke wangu, shauri yako, mimi ninaendelea full gospel, hakuna kunitoa hapa. Ukaendelea kusimama peke yako, ukaendelea na safari peke yako. Labda ni mama, umeokoka wewe na watoto wako, mkawa hapa, wewe mama, watoto wako wako hapa, wote mko kanisani pamoja. Mtoto yule wa kwanza akawa haji, Ukasema kama mtoto uji, mimi naendelea pale. Watoto wote wakakuacha we mama. Hata unakwenda unakutana nao unakuta wanafanya vituko, lakini wewe uko katika safari. Mama, umeigundua siri. Wewe ni kama Lutu, huna tofauti, ambaye alisema ninaendelea mbele. Mke amechanganya viwango, ametamani Sodoma, mimi ninaendelea mbele hata bila mke. Wewe ni kama wale binti ambaye waume amewaacha huko, hawajaokoka, ameacha, na bado mama naye ametoka kanisani, binti wanaendelea mbele. Oh, ukijua ni safari ya peke yako, hata kama umekuja na kaka yako hapa, hata kama umekuja na dada yako hapa, ameshinda viwango, anaenda peke yake kwa nabii takataka, utamwacha aende kwa nabii takataka. Utabaki katika viwango vya utakatifu, utabaki katika viwango vya usafi, utabaki katika viwango vya neno la Mungu, bila kujali dada yako amepotelea mbali. Utakumbuka agizo la malaika, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako. Ulikuja hapa uliokoka pamoja na wanavyuo wenzako, uliokoka pamoja na wanafunzi wenzako, mkaja kama kundi. Ingawa mlikuja kama kundi, lazima ukumbuke hata kama ni kundi, kila mmoja anasafiri peke yake, kila mmoja anasafiri peke yake. Hatusafiri kama chuo kizima, hatusafiri kama shule nzima, hatusafiri kama ukoo mzima, hatusafiri kama familia nzima, hatusafiri kama mume na mke. Unasafiri peke yako, unasafiri peke yako, unasafiri peke yako. Ukikutana na hao ambao wamegeuka nyuma wanaangalia Sodoma, wanageuka nyuma wanaangalia Sodoma, wanakuambia ndugu yangu, bado uko pale, bado uko pale. Wajibu, ni safari ya peke yangu, ni safari ya peke yangu, ni safari ya peke yangu. Nani alikuambia ninasafiri na wewe? Muulize hivyo, nani alikuambia ninasafiri na wewe? Mimi sisafiri na wewe, ninasafiri peke yangu, ninasafiri peke yangu. Mwambie wale mabinti kasome katika, waambie kasome katika Mwanzo. Wale mabinti waliwaacha waume zao Sodoma, walimwacha mama yao waliporudi nyuma, lakini wao waliendelea, waliendelea, waliendelea. Sikiliza, hizi ndizo habari njema, kwamba hapa kanisa la Full Gospel wako watu wenye roho ya mabinti wa Lutu, wako watu wenye roho ya Lutu. Hapa tuna watu akina mama ambao miaka ya nyuma walikuwa na watoto wao hapa pamoja, lakini watoto wao mmoja, wa pili, wa tatu wameenda zao. Mama amebaki yuko mwenyewe, hataki kusikia watoto wako hapa ambao mtu alikuwa na mke wake, mke wakati mwingine amekaa miaka 5, 7, 10 ameenda zake, lakini mume yuko peke yake, amebaki hatikisiki. Wako hapa wengine ambao walikuja na baba zao hapa, baba ameondoka zake, amekwenda anafanya vituko huko duniani, yeye hataki kusikia, amesimama, anajua ni safari ya peke yake. Wako wengine alikuja kaka na dada mtu, wakawa wako pamoja hapa, dada amepotea huko, kaka amesimama, ameng'ang'ana, hataki kushusha viwango, anaendelea kusikia maagizo ya malaika. Yesu akasema, ifike wakati kanisa mtafakari juu ya Lutu.
Kwa sababu kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo safari hii ilivyo. Na leo nataka wote tuangalie, bila shaka watu wa Nameo wako hapa, nataka wote tuangalie, iwe kama kumbukumbu yetu, iwe kumbukumbu yetu, tuitafakari safari hii katika maisha yetu yote. Sasa nauliza hapa, nazungumza sio kwamba watu wa kwako hawajaokoka, mume wako hajaokoka au mke wako hajaokoka. Sizungumzii hiyo, wale walioacha kule Sodoma wamezaa wale mabinti. Nazungumzia sasa, ulikuwepo hapa miaka kadhaa iliyopita, lakini ulikuwa na mume wako, ulikuwa na mke wako, ulikuwa pamoja na mama yako, ulikuwa pamoja na baba yako, ulikuwa pamoja na mtoto wako, labda alikuwa kiongozi hapa, lakini huyo mtoto wako aliyekuwa kiongozi ameondoka zake, anafanya vituko, anachanganya masomo, hayuko katika viwango vya usafi alivyokuwa navyo hapa. Na pamoja na maneno anayokuambia ya kukutoa hapa, hujatikisika, umesimama, unaendelea kusonga mbele. Kama ni wewe ambaye ulikuwepo hapa, narudia tena, na huyo uliokuwa naye ndugu wa karibu, mume wako, mke wako, mtoto wako, baba yako au mama yako, nazungumzia hawa, baba, mama yako, mtoto wako, kaka yako, dada yako. Lakini saizi umekaa nao labda miaka kadhaa hapa, haikuwa siku moja, wamekaa, wamelijua neno, wamekaa katika usafi, lakini wakageuka. Lakini wewe uko hapa, hujatikisika. Hebu simama mtu wa namna hiyo, hebu simama mtu wa namna hiyo. Wanapopanda hapa, Yesu anasema mkumbukeni mkewe Lutu. Panda kwenye madhabahu ya Bwana. Ongeza makofi hayo. Makofi hayo hayatoshi. Mambo ya ajabu sana hayo. Sijui kama wote hao wamenielewa, mbona wengi sana. Wewe ulikuwa na nani hapa?
Nilikuwa na watoto wangu wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Ikupa, mwingine anaitwa Joseph.
Wamegeuka nyuma, lakini wewe uko hapa.
Kwa mfano alikuwa kiongozi wa kanisa la nyumbani.
Mmoja alikuwa kiongozi wa kanisa la nyumbani, wameenda zake, yeye yuko. Wewe umenielewa. Ulikuwa na nani hapa?
Nilikuwa na watoto wangu wawili, Tuzie na Maria.
Wamegeuka, wameenda zao.
Wamegeuka.
Wewe uko hapa. Wewe ulikuwa na nani?
Nilikuwa na mtoto wangu, yeye ndiye aliyotangulia kuokoka.
Yeye ndiye alitangulia kuokoka, akakufanya na wewe uwepo, mkawepo hapa. Na alikuwa amesimama vizuri.
Mama vizuri sana.
Ameenda zake.
Ondoka.
Anachanganya masomo kule.
Ndio.
Wewe umeng'ang'ana. Jiponye nafsi yako. Ulikuwa na nani hapa?
Mimi nilikuja na watoto wangu wawili, mmoja akaondoka ameenda zake, tumebaki wawili.
Mmoja ameenda zake.
Mmoja ameenda zake.
Na huyu ambaye uko naye hapa yuko leo yupo?
Kwa leo hayupo, yuko shuleni.
Yuko shuleni, chuoni. Jiponye nafsi yako. Ulikuja, ulikuwa na nani hapa?
Nilikuwa na watoto wangu wawili, Neema na Happy, wakashindwa viwango, wakarudi nyuma, wanavaa suruali na mawigi, mimi nimeachana nao.
Wanavaa suruali na wawigi watoto. Mama anasema havai suruali mtu hapa, havai wigi hapa, mtajua wenyewe. Anafuata maagizo ya malaika. Piga kelele, sema haleluya. Yesu akasema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma, ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Ndizo hizi unazoziona. Hizi ndio siku za mwana wa Adamu. Hizi ndio siku za mwana wa Adamu. Haya, ulikuwa na nani hapa?
Mimi nilikuwa na kaka zangu wawili, mmoja alinishuhudia kuja hapa, nikawa naye hapa, na baadaye sasa hivi amesharudi nyuma, na wote wawili wamesharudi nyuma, lakini bado mimi naendelea kusonga mbele.
Walikushuhudia ndio kaja hapa.
Yeah.
Wao wakarudi Sodoma.
Karudi Sodoma.
Lakini wewe hautoki hapa.
Sitoki hapa mpaka Yesu anikute hapa hapa.
Watu wanaoenda kimkumbo kindugu, hawa hawajui hukutoka kwenye tumbo lako na ndugu zako. Nani alitoka kwenye tumbo lake na ndugu zake? Ulitoka peke yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie ulitoka tumboni peke yako. Mwambie vile vile utakufa peke yako. Kama ilivyokuwa nyakati za Sodoma na Gomora. Wanaume niambieni, mume ambaye ulikuwa na mke wako hapa lakini mke hayuko, sema niambie, ndio. Ulikuwa na nani hapa?
Nilikuwa na mke wangu.
Mke wako alikaa kwa muda hapa?
Ndio. Ndio.
Alikaa katika viwango.
Ndio. Na nimefunga ndoa naye hapa mwaka ya 84, 2004 tulifunga ndoa.
Ulifunga naye ndoa hapa mwaka gani? 84. 2004 ulifunga naye ndoa hapa.
Ya.
Akawa amekaa kwenye viwango.
Kwa viwango.
Sasa anafanya vituko.
Anafanya vituko huko.
Lakini wewe hutoki hapa.
Toki.
Kama ilivyokuwa nyakati za Sodoma, ndivyo ilivyokuwa nyakati za sasa za mwana wa Adamu. Amefunga naye ndoa hapa. Mwanamke ameitamani Sodoma, mwanaume anasema sitoki hapa. Roho ya Lutu iko ndani yako. Roho ya Lutu iko ndani yako. Jiponye nafsi yako. Simama, endelea mbele mpaka umefika mlimani. Endelea mbele mpaka umefika mlimani. Nani mwingine? Mke wako.
Nilikuwa na mke wangu hapa, hata wakati wa konferensi ya ufufuo wa ndoa tulibariki hapa ndoa, lakini yuko mitaani.
Anafanya vituko, lakini wewe hujatikisika.
Naam, niko hapa.
Jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Hebu sema, maana hapa nazungumza na kina Lutu wa sasa. Ulikuwa na nani hapa?
Nilikuwa na mke wangu, alikaa hapa akabatizwa hapa, sasa amerudi Katoliki.
Alikaa hapa,
Hapa anasema washirikina ni wengi sana.
amerudi Sodoma. Ndio maana hata maneno anayozungumza ni ya Kisodoma, ni lugha za Sodoma, hana akili ya rohoni. Lakini mume anasema hapa hatoki mtu, hapa hatoki mtu. Mkumbukeni mkewe Lutu, alienda alirudi, lakini wako waliobaki kama hawa, wako waliobaki kama hawa, ambao wanaendelea mbele, ambao wanasonga mbele, ambao wanasonga mbele. Sirudi nyuma, naenda na Yesu. Ewe shetani wewe, ewe shetani, imba iyaya Lutu, imba iyaya, imba iyaya Lutu, imba iyaya, imba iyaya Lutu, imba iyaya.
Wanawake wanafanya vituko, waume zao wanasema hatoki. Nani mwingine? Ulikuwa na nani hapa?
Na mke wangu
Alikaa kwa muda hapa, ulimkuta wewe hapa.
nilimkuta mimi hapa. Ndio.
Sasa anafanya vituko, yuko mitaani, mitaa ya Sodoma, lakini wewe uko hapa.
Yuko huko mitaani sasa. Ndio. Sodoma. Niko hapa hapa.
Wewe ni Lutu, wewe ni Lutu wa sasa. Mwingine zungumza. Ndio,
Nilikuwa na mke wangu hapa.
ulikuwa naye hapa,
Ndio, alifikia mpaka kutenda kazi.
alifikia mpaka kuwa mtendakazi.
Ndio.
Yuko wapi sasa?
Yuko huko nyuma.
Yuko Sodoma, anafanya vituko vya Sodoma, lakini wewe umeng'ang'ana hapa.
Dodoma. Ndio. Niko hapa.
Wewe ni Lutu, wewe ni Lutu. Makofi kwa Lutu wa leo. Wanawake, nani alikuwa na mume wake hapa lakini mume hayuko sasa? Nataka kusikia kwa hao. Mume wako ulikuwa naye hapa, sasa hayuko. Sema.
Ndio, nilikuwa na mume wangu hapa kipindi kile tunafundishwa mambo ya zaka, akazimia, akarudi tena, baadaye saizi yuko mtaani.
Akaishia kwenye mitaa ya Sodoma.
Ndio.
Wewe umeng'ang'ana.
Ndio baba.
Wewe una roho ya Lutu juu yako. Jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako. Huyo mume wako kabla hujamuoa ulikuwa hata humjui. Wakati unazaliwa hapa unakuwa unacheza mchezo ule wa kujificha, unacheza ule mchezo sijui wa kurusharusha yale mawe wanaita msita. Hukuwa na habari hata utakutana na huyo mume. Kweli si kweli?
Kweli.
Ulikuja peke yako ukacheza msita peke yako.
Ndio.
Sasa iweje akiwa anaendelea na Sodoma, kama hataki kusikiliza, shika maagizo ya malaika wa Bwana mpaka unapoondoka katika ulimwengu huu. Piga kelele, sema amen. Sema amen kanisa. Sema amen kanisa. Unamuona Kakobe. Kakobe yuko hapa kwa sababu siku zote mimi najua, mimi kama mtumishi ni safari ya peke yangu. Kama wahubiri wenzangu wote Dar es Salaam, Tanzania, dunia wanahubiri mawigi, hakuna matatizo. Mimi nahubiri mawigi sawasawa na funza wa chooni. Sijali mhubiri ule hahubiri. Kakobe kama Kakobe peke yangu ni safari ya peke yangu, ni safari ya peke yangu, ni safari ya peke yangu. Ukiwa ni mhubiri, mhubiri ni safari ya peke yako. Hauendi na wahubiri wengine. Wakati wa kufa unakufa peke yako, mhubiri peke yako. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mzigo wa kila mtu atatoa habari ya mambo yake mwenyewe. Utatoa habari ya mambo yako mwenyewe. Ni safari ya peke yako. Hata kama wewe ni mtoto, baba yako anaondoka, mama yako anaondoka, ni safari ya peke yako. Ni safari ya peke yako. Nani mwingine mume wake ameenda?
Nilikuwa na mume wangu hapa, alikuwa kiongozi wa section.
Mume wako alikuwa kiongozi wa section, mtu mzito kabisa, akaenda zake,
Ndio. Ndio. Ameenda na mke mwingine.
ameenda na ana mke mwingine. Ndio shughuli za Sodoma. Sodoma ndio shughuli zao. Lakini huyu amejiponya nafsi yake. Wewe una roho ya Lutu juu yako. Tabasamu, tabasamu. Hii ni safari ya peke yako. I'm so proud of you people. Ninaona fahari juu yenu. Ninyi mna roho ya Lutu juu yenu.
Mume nani mwingine mume wake ameenda?
Mimi mume wangu tulifunga ndoa hapa mwaka 2002, lakini ilivyotokea mambo ya zaka hakuonekana kabisa mpaka leo.
2002 wamefunga ndoa hapa pamoja na mume wake. Baada ya zaka akasema hii pesa ni ya kulia Sodoma, hii pesa ni ya kustarehe Sodoma, alafu tena niitoe wapi? Nimpe Mungu tena? Mungu atafute hela yake. Ameendelea na shughuli zake kule Sodoma. Wewe umeng'ang'ana tangu 2002, una roho ya Lutu.
Ndio.
Tabasamu mwanangu, machozi yasidondoke hata moja. Wacha aliye mwenyewe, aliye yeye, sio wewe. Wewe unaelekea mlimani, unaelekea mlimani, mahali ambapo hakuna kuoa wala kuolewa, kwa sababu huko ni kila mtu peke yake. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Hebu wanawake ambao wamezao hawapo, wameenda zao, nyosha mkono. Wengi hivyo hata huwezi kumaliza. Huwezi kumaliza. Hebu shusha mkono. Mtu ambaye yuko hapa, baba yake au mama yake ameenda zake, yeye yuko hapa. Alikuwa na baba yake, alikuwa na mama yake, lakini yuko. Wewe mtoto umenyosha mkono hapa muda mrefu, unaelewa vizuri ninachosema? Umeelewa nini?
Mimi hapa nikopo na mama yangu, nikopo mchanga. Mama yangu sasa hivi ipo Sodoma.
Ulikuwa na mama yako hapa.
Ndiyo.
Ulikuwa na mama yako hapa wakati bado mdogo sana.
Ndiyo.
Ulikuwa na mama yake. Mama yako alikuwa hapa wakati wewe ni mtoto sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa una miaka mingapi?
10.
Sasa kama una 10 saa hizi, ulipokuwa mtoto sana ulikuwa na miaka mingapi? Manake ulikuwa labda na 3, ulikuwa mchanga sana.
Ndiyo.
Mama akaondoka zake. Umesema yuko wapi?
Sodoma.
Nasikia? Nasikia? Mama yuko Sodoma. Mtoto wa miaka 10 yuko hapa, ameng'ang'ana. Mama ameenda, mimi siendi. Mama anahangaika, mwanangu, mwanangu, mama nakuacha, mimi siendi. Mama ameanza kuvaa vitu vya ajabu ajabu.
Ndiyo.
Anavaa vitu vya ajabu ajabu.
Ndiyo.
Kama nini? Anavaa vitu vya ovyo ovyo ambavyo sio kama vya hapa Sodoma. Roho iliyoko kwake ni roho ile ile wale mabinti wawili. Mkumbukeni mkewe Lutu. Kumbukeni mkewe Lutu. Kama ilivyokuwa nyakati za Lutu, ndivyo ilivyo leo. Nani mwingine yuko hapa, hata kama ni mkubwa, ni mtoto, lakini baba yako alikuwa naye hapa, mama yako alikuwa naye hapa, hawapo. Hebu sogea mbele, sema. Ulikuwa na nani hapa?
Mimi nilikuwa na baba na mama. Baba yangu na mama yangu alikuwa mtendakazi, baba yangu alikuwa ni mshirika. Baba yangu na mama yangu walivyoachana ndio wamesambaratika, wamepotea wote.
Baba ameenda zake na mama ameenda.
Ndio.
Wako Sodoma.
Ndio.
Wewe umeshikamana huko hapa.
Ndio.
Unaimba kwaya. Wewe una roho ile ya binti wale wawili. Songa mbele mwanangu. Ukiona haya yanatokea, yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Nani mwingine? Baba, mama ameenda.
Nilikuwa na baba.
Ulikuwa na baba hapa?
Ndio.
Alikuwa amekaa muda tu?
Ndio.
Alikuwa tena kufundisha na wewe maneno ya Mungu?
Ndio.
Lakini ameenda.
Ndio.
Yuko wapi sasa hizi?
Sodoma.
Baba yuko wapi? Sodoma. Una miaka mingapi umri wako?
11.
Miaka 11 ameng'ang'ana kwenye kweli ya full gospel. Baba ameenda zake, mtoto miaka 11 anasema hatoki mtu hapa. Siku ile utasema nini mwanangu? Wewe ambaye unachukuliwa na mkubwa na ndugu, kaka yangu ameondoka, dada yangu ameondoka, sijui dada yangu ameniambia, sijui kaka. Wako watu wengine wanatembea kama kumbikumbi na dada zao, wanatembea kama kumbikumbi. Katika mambo ya roho hakuna msafara wa kumbikumbi. Katika mambo ya rohoni ni safari ya peke yako, ni safari ya peke yako. Haya, ulikuwa na nani hapa? Sogea mbele.
Nilikuwa na askari hapa na baba yangu na kaka zangu wote wakaondoka.
Ulikuwa na baba yako hapa mzazi na kaka zako wangapi?
Walikuwa watatu.
Kaka zako watatu. Baba ameenda
Na wenyewe hawasali hapa.
na kaka wale watatu wameenda.
Wote hawapo tena.
Wewe umegangamala hapa.
Ndio.
Mwanangu, hii ni roho ya binti zake Lutu. Laiti mngejua thamani mlionayo. Kama Biblia ingekuwa naandikwa upya, majina yenu angekuwa katika Biblia mpya. Ndio maana kuna jina la Lutu na wabinti wale wawili wanatajwa katika maandiko. Wakati wote, hata ukikutana na magumu, hata ukikutana na mazito, imba, imba, jifariji kwa wimbo huu. Sirudi nyuma, naenda na Yesu. Ewe shetani wewe. Amen. Acha gita, acha gita kwanza tutafakari. Hizi ni habari nzito sana. Hizi habari haziwezi kwenda kwa gita. Hizi ni habari nzito sana. Hizi ni habari nzito sana za Sodoma, nzito sana. Wakati wote unakumbuka, sirudi nyuma, ninaenda mlimani. Ninaenda mlimani. Ninaenda mlimani. Ninaenda mlimani. Ninaenda mlimani. Ninaenda mlimani. Songa mbele mwanangu, tulipotoka ni mbali kuliko tunakokwenda. Itatufaidia nini tukiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi zetu? Itatufaidia nini? Tungepata yote ya dunia hii halafu tukapoteza yote, itatusaidia nini? Hakuna faida. Wewe umeanza kulegalega huko huko umekaa, umeanza kulegalega kwa sababu yule ameondoka mume wako, yule ameondoka mke wako, yule ameondoka mwanao, yule ameondoka sijui nani. Hawa Biblia inasema ikiwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito unaotuzinga kwa upesi, lakini tukaze mwendo, tupige mbio zaidi, tushike viwango zaidi kuliko wakati mwingine wote. Tupuuze maneno. Ukisikia maneno ya yule anazungumza, muhurumie na kumwombea, ujue anazungumza akiwa Sodoma. Muhurumie na kumlilia kwa maombi, ujue sio yeye. Ni sawasawa na jinsi ambavyo alionekana yule Lutu anacheza machoni pa wakweze. Wakwe zake wanaona huyu mtu anazungumza nini, hawaelewani lugha. Ndio maana na hao hawaelewani lugha. Utaelewanaje lugha na hao watu wa Sodoma? Lakini wewe jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako.